Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama siku ya leo tena nakuja na mada yetu inayosema jafaful mahbal, kupatwa na hali ya ukavu sehemu za siri kwa mwanamama, kupatikana ukavu sehemu za siri kwa mwanamama. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwamba yupo mama katika ndoa yake, mathalan, yupo mama katika ndoa yake, lakini mama huyu hata apate ile mudaabat, mchezeano ambayo ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba asiingie, asimkutane mmoja wenu na mke wake kabla mudaabat, kabla mchezo ambao wazungu wao wanasema romance. Sawa. Sasa huyu mama hata ufanye romance ya namna gani kwake, bado atalalamika tu yeye kwake ni mkavu, na ukavu ule ukampelekea maumivu, maumivu ambayo yatamsababishia majeraha, kumchuna na kadhalika. Sasa nini sababu? Nini tatizo? Nini suluhisho? Biidhnillahi tabaraka wa taala. Na haya ninayokufikishia ndugu yangu sio ya kwangu, bali ni ya mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal alipoeleza katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi. Maana yake kitabu hicho kinaitwa Tiba ya Mimea. Kaelezea katika kitabu kinachoitwa Tiba ya Mimea ili uone namna gani kwa tatizo hili mimea inaweza kuwa na ufaida gani katika afya yako, mama yangu, dada yangu. Nisikilize, na naanza kumnukuu mwanachuoni huyu akianza kwa kusema kwanza, sema jafafu lmahbal huwa ahadu a'radu shai'a, kwamba ukavu sehemu za siri ni tatizo ambalo linalozidi kuzagaa sana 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 katika jamii au jinsia ya kike. Allati tuani minha nisai inda mururihinna ila marhalati lintiqaliya. Mara nyingi sana ni tatizo hili linaokumba sana akina mama wakati wa mapito yao ya kutoka mwanamke au binti kufikia ile hali ya kuvunja ungo mpaka kwenda kufikia umri wa kuolewa mpaka kwenda kufikia kuzaa na mpaka kufikia uzeeni huko. Kipindi chote hiki kutokea kuvunja ungo mpaka kwenda huko mbele ya safari, mama wapo baadhi yao wanakutana na hali hii ya jafaful mahbal, maana yake kupata hali ya kupata ukavu sehemu za siri. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, na mimi namnukuu, si maneno yangu, ni ya wana wazuoni walivyofanya tafiti. Anasema wallati yatliq alaiha sinnu lyasi, na kitendo ambacho kinampelekea mama huyu kupata sannu alyasi warubama lisanawati adidatin ba'da dhalika, na pengine wakati mwingine matatizo haya yanaweza kumkuta mama huyu tokea usichana wake akiwa ni yuko vizuri, lakini alipofikia katika ule umri wakati na kati kwenda uzeeni akajikuta napatwa na hali hiyo ya ukavu sehemu za siri. Na wapo wengine toka ubinti wake ni mkavu sehemu za siri, lakini inapofikia katika ule umri wakati na kati akaja akapata hali yake ya kawaida ya kike. Hii ni mabadiliko ya mwili na wakati mwingine ni matatizo vile vile. Tumsikilize mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal nini ataenda kutupa suluhisho la tatizo hili kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwanachuoni anasema wa ma'a dhalika, kwamba sambamba na hayo, pamoja na hayo, yumkinu an yahdutha jafafu almahbali fi ayi umri liuddati asbabi wa awamil, kwamba sambamba na hayo tatizo hili la ukavu sehemu za siri linaweza likamtokea mwanamama kwa umri wowote ule alionao, ikiwa ni binti wa miaka 18, 25, 30, 40 na kuendelea huko, kwa kutokana na sababu nyingi sana za mihangaiko na yake yeye mwanamama na maisha yake kwa ujumla. Asema wayahduthu jafafu lmahbali natijati linkhifad mustawiyat hormonu lustrojin fi jismi lmara. Tatizo hili la ukavu sehemu za siri Sehemu za siri za mwanamama zinasababishwa kuwa kukavu kwa sababu ya kukosekana ule uzani sawa wa homoni ya kike inaitwa ostrogena katika mwili wa mwanamke. Ndio maana sehemu zingine wanawake na mama mkienda hospitalini mnaambiwa homoni zako zimeparaganyika au sijui homoni zako ziko kadha wa kadha. Moja ya homoni hizi za estrogen zikiwa tofauti au ule uzani wake ukiwa tofauti, mama huyu atarajie kukumbana na ukavu sehemu za siri. Maana yake ni kifupi, tunaweza kusema kwamba huyu mwanamke hata kama ukimfanyia mchezo ile romance, hawezi akapata ile hali yake ya kike maadamu tu estrogen yake homoni zake hizi haziko sawa, maana yake ataendelea kuwa mkavu tu, iko hivyo. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anaendelea kusema wa huwa hormonu lunthawi alladhi yabqa bitanati almahbali rutba wa yuhafidh ala mururatihinna. Anasema homoni hii ni homoni ya unthawi, ni homoni ya kike ambayo homoni hii inabakia ndani katika sehemu za siri kwa mwanamke na ikiendelea kutengeneza ubichi ubichi mzuri ambao utakaofanya tendo la ndoa liende vizuri, tendo la ndoa lifanyike vizuri na hatimaye hata kupatikana uzazi. Lakini kama kutakuwa ni kukavu, maana yake hata wale juruthumatul manawiya, wale mbegu za kiume zile zinaweza zikafia njiani kwa sababu hazipati sehemu ya kufanya ule uogeleaji wake na kufikia katika yai. Na ndio maana mwanachuoni akaendelea kusema wakadhalika qad la yakunu naqsu rutuba almahbaliya mashakil kabira binasbati libadhi. Kwa hiyo tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa vile vile la kukosekana ile rutuba, ule ubichi unaotakiwa wakati wa tendo. Tatizo hili limekuwa ni kubwa sana kwa wengi wanawake. Kwa hiyo mwanachuoni katika kitabu hiki cha Tibi Shabi alichokiandika, ambaye huyu mwanachuoni ni bingwa sana sana kwa kufanya tafiti za kitiba na amefariki miaka iliyopita, karne iliyopita huko, na mimi niweza kunukuu katika kitabu chake na nikakuletea dawa yake aliyoielezea, nami nikaipa jina inaitwa Jafaful Mahbal. Niambie dada yangu, mama yangu, nipigie tu simu niambie Shekh Hamisi, nataka Jafaful Mahbal. Mimi tayari nitakuwa nimeshakuelewa ni nini tatizo linalokusumbua, ndio maana umeitaka dawa hii kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni akaja akasema hivi, arad Jafaful Mahbal, yani dalili, utajijuaje kwamba wewe una ukavu sehemu za siri? Utajijuaje? Naomba unifuatilie dada yangu uweze kujua kama na wewe umo katika kundi hilo la kina mama wenye ukavu sehemu za siri. Asema wayataaradu alkathiri min an-nisa'i hawla al-alam limushkil al-jafaf al-mahbal. Tatizo hili la ukavu sehemu za siri linawatokea au linawatokea wengi sana akina mama katika ulimwengu. Kama anna al-a'rad qad tu'thir ala usulubu hayati al-mar'a, kama jinsi tatizo hili la ukavu limepelekea kuharibu usulubu hayati al-mar'a, yani ile njia halisi yani ya kimaisha kwa mwanamke katika hali ya mahusiano. Wa fima yali abrazu al-alamatu wal-a'radu al-mushkila jafafu al-mahbal. Na haya nitakayokuletea ni moja ya dalili utakayojua kama kweli na wewe umesibiwa na tatizo la ukavu sehemu za siri. Nisikilize, dalili ya kwanza, mwanachuoni anasema shuuru biharqa mintaqati al-mahbal, kupata umotomoto, kupatwa na umotomoto, yani kama kuwaka moto sehemu za siri za mwanamke, katika mlango wa siri wa mwanamke na sehemu zinginezo zinazoambatana na sehemu hizo. Ukiona kama kuna hali ya umoto sehemu hizo, jua hii ni dalili mojawapo inakupelekea wewe kupata hali ya ukavu sehemu za siri, na kitendo ambacho kitakusababishia maumivu makali wakati wa jimai. Lakini pia tatizo lingine anasema, dalili nyingine anasema fuqudanu lihtimami fi jinsi. Sababu nyingine ni kukosa Kukosa kule ile hamasa, lakini ile hamasa yenyewe ambayo inakupelekea kupata ule unyevunyevu wa kijinsia. Yaani wewe hata urembwe vipi maneno na mumeo, akusemee maneno mazuri namna gani, mcheze cheze vipi na mumeo, wewe bado hata ule ubichibichi wa kusema kwamba namtamani, unamtamani mumeo unakuwa huna. Hii ni dalili ya kujua kwamba wewe unaenda kupatwa tatizo la ukavu sehemu za siri. Ama dalili nyingine anasema alamu inda jimai agency, ni maumivu makali wakati wa kufanya tendo la jimai. Ukiona tatizo hilo, basi jua wewe una ukavu sehemu za siri na inatakiwa upate tiba. Ama tatizo lingine tunasema nazifu hafifu baada jimai, ni kupata nazifu, kupata kutokwa damu kidogo tu baada ya kumaliza tendo la ndoa. Yaani baada ya tendo la ndoa ukajikuta unatokwa na tudamdamu fulani fulani, au hata mwanamume pia anaweza kaona dalili ya damdamu zimebakia katika kiungo chake, ambapo wewe mwanamama ulikuwa haupo katika period yako wala nini, lakini mwanaume akijitazama katika kiungo chake akakuta kuna urangi rangi wa damdamu, au wewe mwenyewe ukajitazama sehemu zako za siri ukakuta kuna rangi rangi au ni majimaji ambayo yameambatana na udamdamu. Hii ni moja ya sababu ya kukutambulisha kwamba sehemu zako za siri zina ukavu, inatakiwa utibiwe ili ukae katika standard ya mwanamama anavyotakiwa katika mahusiano. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali akaendelea kusema, ama dalili nyingine ya kuweza kujitambua dada yangu kwamba wewe una ukavu sehemu za siri ambao si mzuri, utakuletea madhara, anasema al-aujai fi mintaqati al-mahbal, kupata maumivu katika mdomo wa uke, sehemu za siri kupata maumivu, hilo ni tatizo na ni sababu au ni dalili ya kujulisha kwamba wewe una ukavu sehemu za siri. Ama dalili nyingine akasema tihabati lmasaliki lbauliya allati takhtafi au tatakarrar, anasema ni maumivu ya njia ya mkojo, kupatwa na maumivu njia ya mkojo, ambao maumivu hayo wakati mwingine yanajificha, wakati mwingine yanakuwa yanajikaririsha. Ama tatizo lingine tunasema, dalili nyingine tunasema huka fi mintaqati lmahbali, kuwa unajikunakuna katika njia katika mdomo wa uke au sehemu za siri, ukawa unajikuna katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kutambulisha ya kwamba wewe una ukavu sehemu za siri, tunasema jafafu fil mahbal. Huyu ni mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali anaelezea kwa mapana na marefu katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi, na mimi leo nimeweza kunukuu, na haya ndio nimekuletea, si maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni. Lakini sambamba na hayo, mwanachuoni huyu ameweza kuweka dawa ambazo zinaweza kuondoshea tatizo hilo. Tena ni dawa ughiru kimiai, ni dawa ambazo zimeepukana kabisa na kemiko za aina mbalimbali, na mimi nimezikusanya nikaziweka katika mkusanyo huu na nikaipa jina inaitwa Jafaful Mahbal. Kwa hiyo nipigie simu, shekhe, nahitaji Jafaful Mahbal. Kwa hiyo nakuwa nimeshajua kwamba tatizo lako ni nini linalokusumbua, na biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuliondosha kwa uwezo wake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nimalizie kwa kusema sababu zinazopelekea wewe kuwa mkavu sehemu za siri, kitendo ambacho kinakuletea shida na matatizo na maumivu makali wakati wa makutano wewe na mume wako au wewe na mwenza wako. Mwanachuoni anasema fi mu'dham ahyani yakunu sababu jafafu almahbali huwa inkhifat fi mustawiyati hormonu al-oestrogen. Anasema katika hali ya ukubwa wa tatizo lenyewe jinsi linavyokwenda, imekuwa sababu ya ukavu sehemu za siri ni tatizo linalopelekewa na upungufu wa homoni ya kike ya estrogen au kuparaganyika kwa homoni ya estrogen, ikapelekea mama huyu kuwa na ukavu sehemu za siri. Wadhalik yahduthu fi sanni al-yasi, na hali hiyo inaweza kumletea tatizo katika sanni al-yasi, yani katika muda fulani kuna kiwango fulani mwanamke akifika inaitwa ni sannu al-yasi, hali hiyo inaweza kumtokea. Wa min al-jadir bidhikri anna mustawa al-estrogen qad yankhafidhu fi halati ukhra lada an-nisa. Anasema wa bijadir bidhikri, na hata hivyo tusisahau kulieleza hili ya kwamba mustawa wa homoni ya estrogen wakati mwingine inaweza ikapungua katika hali yake ya kawaida mbele ya akina mama ikampelekea hivyo.
Wayastarad almaqali ahamu tilka asbab ma yali, na moja ya sababu muhimu sana zinazopelekea hali za namna hiyo za mama kuwa mkavu sehemu za siri ni kama haya yanayofuata. Nisikilize, angalia hizi sababu. Kama sababu hizo na wewe zilishawahi kukupata, basi jua hiyo sababu ndiyo moja iliyopelekea wewe kuwa na upungufu wa kuwa na ukavu sehemu zako za siri. Moja anasema wilada waridaa tabi'i, ni kupata kuzaa, tena kuzaa tabi'i, ile ya ukunga, wanasema ile pasina utaalamu wowote ule, hali hiyo inaweza kumtokea. Ama sababu ya pili anasema ilajati lisirtani bima fi dhalika alilaj alkimiyai walashiyai, anasema ni moja ya matibabu ya kansa. Mtu mwanamama atakayetibiwa matibabu ya kansa kwa utaratibu wa kutibia ilaji kimiaia, kutibia kwa dawa za kimia, yani za chemical, lakini pia wal ashai na tiba ya ashia mionzi, inaweza ikampelekea mama huyu kubakia na tatizo lingine la ukavu sehemu za siri. Ama kitu kingine anasema inqita'i tamthi aljarahi indama tatimu izalati almabayid li ayi sababi min alasbabi. Moja nyingine ni kukatika kwa tamthi, yani ile period yake, yani mwanamama akawa hapati period yake katika hali inayotakiwa na kuto kuzalika mayai katika hali inayotakiwa. Hii itampelekea mwanamama huyu kuwa na ukavu sehemu za siri. Ama sababu ya mwisho ambayo nitakaofungia leo hii tunasema al-aqaqiru al-madadati al-ustrujina al-mustakhdimati li'ilaji sirtani athadi au bitanati ar-rahmi al-muhajir. Anasema al-aqaqir, vidonge, almadadati al-oestrogen, ambavyo vidonge hivi unapewa vidonge uende ukaongeze estrogen au homoni ya estrogen, kwamba unaenda sehemu unaambiwa wewe estrogen yako imeparaganyika au haiko katika mustawa wake, tumia dawa hizi ili estrogen yako ikae sawa sawa. Sasa walmustakhmati al-ilaji sirtani thadi, lakini pia na kutumia dawa za kutibia maradhi ya matiti, yani kansa ya matiti, nayo pia inaweza ikapelekea hali kama hizo katika kizazi cha mwanamama na kufanya sehemu za siri za mwanamama kwa ndani zikawa ni kavu, na hivyo mama huyu akawa anapata tabu sana wakati wa kufanya jimai yeye na mume wake. Usipate tabu. Haya ni maneno ya wanachuoni. Jasim Muhammad Jandal ameeleza katika kitabu chake kinachoitwa Tibbu Shaabi, na wewe fanya marajia huko utaona namna gani mwanachuoni alivyotabahari kwa mapana yake, kwa sababu ni mtafiti wa tiba za kisuna na ameweza kukusanya dawa maalum za kuweza kuondosha tatizo hilo, na moja ya dawa hizo nimezikusanya, zipo hapa na nimeziita Jafaful Mahbal. Wewe ukizihitaji dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, nipigie tu simu nimwambie shekhe, nahitaji Jafaful Mahbal, naipataje? Utaipata dawa hii na utabakia ukiwa salama salmini kwa idhini yake la ilaha illallah, na utaenjoy vizuri. Ukiguswa tu tayari mambo yashakuwa hewani, sio ule ukiguswa tu wewe bado ni mkavu, wala hata kusisimka usisimki. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akunusuruni sana. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kukuaga, lakini kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli hii. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.